Kwanza image.
Amen.
Jamani, gharama za matibabu ni milioni 20.
Milioni 20?
Ndio kaka.
Dada,
Ndio.
hapa hakuna jinsi. Ninachoona mimi kitu cha msingi tuchangishane.
Sawa kaka.
Tuchangishane tuone tutakuwa na kiasi gani ili shemeji akatibiwe. Au sio?
Sawa kaka, sawa.
Ila kabla ya yote, wewe mwenyewe una kiasi gani?
Yaani kaka, hapa na milioni 10 tu.
Sio kiasi kidogo kwa kuanzia, ni kiasi kizuri tu.
Ndio.
Na mimi na familia yangu tutaongezea shilingi milioni 2 hapo. Au unasemaje?
Sawa sawa kabisa mume wangu. Na unaonaje kama tutaongeza japo 500,000 hivi?
Haina shida.
Jamani, kwa niaba ya familia ya mchungaji Agustino, sisi tutatoa milioni 1.5.
Wow.
Sio wao. Wewe utatoa shilingi ngapi?
Haya kuhusu.
Kama asingenihusu, nisingeitwa hapa.
We vipi? Mbona unapenda kunifatafata hivi? Mimi nitataja muda ukifika. Au nafikiri wote ni watoto wa mama kama wewe hapa?
Na nyie hamuachi kila siku tu kulumbana, baadaye mkae mfikirie mtamsaidia vipi baba yenu na kazi ya kulumbana.
Sili toto lako hiyo.
Lakini na wewe si kaka yako huyo.
Mimi sina dada kama huyu.
Anko, hebu kuwa serious kwa hili. Alafu mimi siku zote huwa nakwambia wewe ni mtoto wa kiume. Acha kuwa unajibizana jibizana na huyu dada yako.
Basi anko.
Anko, mimi nitatoa 500,000.
Ndio. Sawa.
Masiara hayo.
Umeanza hivyo? Anko ametoka kusema sasa hivi. Yaani wewe si ukoje?
Basi anko. Wewe msamee bure. Tuendeleeni.
Sawa anko, nimemsamehe.
Haya bwana mzee. Kama unavyojua, mkwendo huyu yuko hoi. Yuko inatakiwa pesa katibiwe na kila mmoja ametoa kile alichonacho. Sasa wewe una kiasi gani?
Mimi na mke wangu. Mimi Mke wangu tuna 100,000.
Hivi huko mnakokwendaga kuolewa nyie, muangaliege. Yaani mkwe wako anaumwa hoi bintabani, eh? Unaahidi 100,000 kweli? Alafu wewe ndio ulitakiwa uwe kiongozi.
Haya, kunaambia mie.
Makubwa.
Madogo yana nafuu.
Ni kila ninapoangalia maisha yetu sioni kabisa dalili za sisi kujikwamua na dhiki. Maisha yetu ndo haya kila siku tu. Mi bwana nahitaji pesa. I need money.
Ni kweli kila mtu anahitaji pesa, lakini sisi tunatakiwa tumwangalie Mungu zaidi. Yeye ndio kila kitu, yeye ndio tumaini letu.
Kama kuna siku ambazo nimehuzunika, yani kila nikitafakari, yani sipati jibu. Kama kudhalilika leo nimedhalilika. Nimedhalilika mno.
Sijakuelewa.
Sishangae. Inawezekana labda ndugu zako walikuwa wako sahihi, au wewe pengine ulikuwa uko sahihi, au mimi vile vile. Na inawezekana ikawa sisi sote hatukuwa sahihi. Who knows?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo nimechagua kuwa na wewe.
Hivi ulisikia ndugu zako walivyokuwa kinong'ona? Ulisikia yale maneno?
Sawa, lakini mimi ndo nimechagua. Hayawahusu wao, ni ya kwangu. Wao yanawahusu nini?
Rafiki yangu, sikia tu. Kweli nimeamini umaskini mbaya. Umaskini mbaya kwa sababu unakuumiza wewe muhusika ambaye ni maskini vile vile. Nilikuwa nasikiaga tu kwa watu, lakini kweli leo yamenikuta.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ni kweli umaskini ni mbaya, lakini tatizo lako wewe una haraka ya kufanikiwa. Hujui kwamba ipo misingi na tunatakiwa tumtegemee Mungu, tumwangalie yeye. Yeye ndo tumaini letu, yeye ndo kimbilio letu. Unajua, kwa watu kama sisi ambao tumeokoka, tumemfuata Mungu, hata kwenye Malaki nasema, Wakorinto wa pili, ni maandiko ambayo kila siku tunayasoma na kila siku yanatufundisha. Kwa nini tusiwe wavumilivu? Tunatakiwa kuwa wapole, wanyenyekevu, wavumilivu. Hapo kwenye uvumilivu ndo kuna vitu vingi. Kuna zihaka, kuna matusi, kuna fedhea, lakini mume wangu uangalie, unatakiwa uvumilie. Malaki 3:10 nasema tulipe 10% zaka. Hapo ndo kuna baraka, kuna kila kitu. Mimi na wewe tunalipaga fungu la 10, hata kwa hicho kidogo ambacho tunapewa na Mungu. Sikiza nikwambie, usiangalie watu wanasema nini, wanafanya nini. Sisi tunatakiwa tumwangalie Mungu, hatutakiwi kuangalia wanadamu. Umenielewa? Ndio. Umenielewa?
Nisamehe mke wangu, unajua nilikosa usingizi nikaamua kuja nje kupunga upepo. Sasa nimepitiwa.
Huoni kama ni hatari usiku wote huku kuja kulala huku?
Nisamehe mke wangu, usingizi umenipitia.
Di, kwa nini usiniage kama unakuja kulala huko nje?
Mke wangu, ndio hivyo imetokea, bahati mbaya, tuache basi. Nashukuru kwa kuniamsha.
Lala basi vizuri.
Sasa ndo mambo gani haya?
Hey, umekasirika, umekasirika.
Ah, bwana, niache bwana.
Una nini wewe?
Niache bwana. Mambo gani sasa unavaa?
Niambie basi.
Acha basi hebu simama huko, simama huko.
Ah.
Ndio nini sasa?
Nikuona uko mbali nikaona acha nikufurahishe.
Ah.
Ah. Una nini lakini?
Nini? Basi tulia.
Okay, nimetulia.
Au unatulia au tulii?
Nimetulia.
Kama unakaa hapo tulia, sawa?
Ah, si
Unaona mafagio, nitakutia mafagio ya kichwa.
Okay.
Ndio, najisikia hivi.
Oh.
Joy, mke wangu, hakika wewe ni shahidi juu ya ni kiasi gani nakupenda, na wewe unafahamu jinsi mahusiano yetu yalipoanzia. Najua unatambua hali yangu jinsi ilivyo, jinsi ninavyohangaika mchana na usiku kuhakikisha kwamba nakupatia mahitaji yote muhimu. Ndiyo nimesoma, lakini sina kazi, sina namna ya kupigana nikafanikiwa kwa sasa. Ndio maana bado najitahidi kuhangaika usiku na mchana kadri niwezavyo, niweze kuhakikisha kwamba unakuwa mwanamke mwenye furaha.
Vipi?
Ah, safi tu. No. I love this picture. Sana.
Daktari kaniambia mtoto yuko poa kabisa.
Kweli?
Tua bichwa lako.
Anamsikia anapiga nding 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 kama yule mwanangu Juma Ndi. Ndi. Anapiga ngumi yule. Nding nding. Huyu bondia yule.
Acha ujinga wewe.
Juma Ndi.
Acha.
Juma Ndi. Ulikuwa unafanya nini?
Nakuja.
Unanyata?
Ah, hapana, mimi nakuja tu, mbona unavyotoa?
Sasa unanyata nini? Kunyata kwenyewe hujui.
Ah, we muoga wewe. Mbona unavotoa macho?
Sasa mimi nimuogope nani?
Sijui unaogopa nini?
Acha mambo yako, unajua tumechelewa.
Okay.
Kwanza tu basi.
Haya, poa.
Amen. Siri ya mafanikio ni lazima uzaliwe mara ya pili. Amen. Amen. Na kwa nini tunasema uzaliwe mara ya pili? Nitasoma andiko. Biblia inazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Nitasoma. Biblia inasema hivi. Nitaenda taratibu mnielewe wapendwa. Kwa sababu ukimkiri, sijui kama mnielewa. Kwa sababu twende taratibu wote kwa pamoja. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Mkiri Bwana kwa kinywa chako, amini kutoka moyoni mwako kwamba alimfufua Yesu Kristo. Ukikiri mwenyewe kwa kinywa chako utakuwa umeokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe siri mpendwa. Hivi tunapozungumza siri ya wokovu au tunapozungumza juu ya mafanikio, itakusaidia nini kama utapata dunia hii yote na vitu vyake vyote ambavyo viko humu ndani ukavimiliki wewe, halafu mwisho wa siku ukaja kukosa ufalme wa mbinguni? Itakusaidia nini? Nini itakusaidia? Heri ukose vya duniani lakini upate uzima wa milele. Biblia inapozungumza wokovu, wapendwa, tunapozungumza neno wokovu inamaanisha hivi: ukifanikiwa unafanikiwa vitu ambavyo ni vya halali, unafanikiwa duniani, unafanikiwa na mbinguni. Haleluya. Unafanikiwa duniani. Biblia inazungumza utafanikiwa.
Duniani mara 100 na mbinguni mara 100. Hizi ni faida ambazo ni nzuri kwa sababu unapata faida ambazo zipo ndani ya haki. Amen. Na niwape siri labda, yote hayo ili uweze kuyajua ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi zake ni hizi basi. Atakupa mbinu ya wewe kutafuta fedha au kutafuta mafanikio. Yeye kazi yake ni kung'amua vile usivyovijua wewe na kukuonyesha kwamba fanya hivi utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Walioko ambao wamejazwa Roho Mtakatifu hapa ni mashahidi. Ni mangapi wanayafanya ambao Roho Mtakatifu anawaongoza na yanakuwa. Hata kama ulikuwepo njiani pendwa, kuna njia ulikuwa unaipita, kama ina tatizo mbele yako, Roho Mtakatifu ananong'oneza kwamba huko siko, pita njia hii, nayo ni mafanikio ya Roho Mtakatifu. Siri nyingine nataka nikupe, unatakiwa kukaa chini na kuomba kwa muda mrefu, kuwa na moyo wa uvumilivu katika maombi. Kaa chini, ruhusu Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha mpya, na ile lugha itakuongoza jinsi ya kutamka. Si maneno uliyoyapangilia wewe, ni maneno ya mawasiliano kati ya wewe na Mungu wako. Amen. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye njia nyingi sana hata usizozijua. Ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema hivi, niite nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, nayo ni hayo ambayo yamefichika kwako. Roho Mtakatifu atayafumbua na atakuonyesha. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Utafanikiwa wewe, watafanikiwa ndugu zako waliomkiri na wote ambao mnakaa nao chini mkimuuliza, Baba, ni nini kifanyike? Roho Mtakatifu kazi yake analeta ubunifu, analeta vipawa. Kuna vitu vingi vinavyotembea kwa Roho Mtakatifu. Atakusaidia kujua hapa ufanye nini, hapa uchukue nini uweke hapa, na hichi utoe hapa upeleke pale. Sema amen. Sema amen. Mpendwa, ili hivi vitu vyote uwe navyo, soma neno. Vyote vinakuja kwa sababu ya neno. Soma neno, kaa chini kwa muda mrefu, soma neno, litafakari. Kaa chini, mfikiri Mungu wako, tafakari kwa makini neno lako. Roho Mtakatifu atakuja kwako, atakushauri vitu vingi. Amen. Amen. Biblia inasema hivi, nitaenda taratibu tuelewane. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakaposafisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maneno ya Bwana yakikaa kinywani mwako, Biblia inazungumza, yakikaa rohoni mwako, Biblia inazungumza kwanza, faida mojawapo, utastawi. Unaelewa kustawi? Utastawi sana. Haizungumzi tu utastawi, utastawi sana. Kwa hivyo mpendwa, soma neno la Mungu kwa wingi, likae moyoni mwako, na hilo neno ndilo litakalokusaidia wewe katika njia tofauti tofauti, litakusaidia wewe katika mambo tofauti tofauti. Na Roho Mtakatifu, mtu ambaye hana neno hakai naye ng'o, na hizo faida zote tulizokuwa tunazisema huwezi kuzipata kamwe. Wapendwa, katika yote tunayozungumza, chanzo chake ni imani. Yote tunayozungumza kwenye Biblia, chanzo chake ni imani. Pasipo imani Hakuna kinachowezekana kufanyika. Huwezi tu ukaanza kufanya kitu pasipo kuamini. Lazima uamini ndipo kifanyike. Haleluya. Biblia inazungumza cha imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya yasiyoonekana. Kwa hiyo moja, imani, mengine yanakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, naomba muwe na imani, amini kile ambacho